Ewana, na leo naileta hii hapa kwenu. Ewana, ni Mortal Kombat ile ya mwaka 2021. Ukiachana na zile za mwaka 92, basi mimi nakuletea Mortal Kombat ya juzi juzi tu ya mwaka 2021. Ewana, Mortal Kombat kwanza story yake ilivyokuja ya mwaka 2021, japokuwa watu wakizirudia movie kidogo huwa zinakuaga tofauti, lakini hii imekuja tofauti na imekuja na moto ule ule wa mwaka 92 kama kawaida. Ewana, movie hii kwanza inamuhusu master mmoja ambaye anaishi polini. Movie inavyoanza anaishi polini na familia yake, lakini huyo master ana alama, lakini yupo mtu mmoja anayejulikana kama jina la Sub-Zero ambaye yeye anaua watu wenye alama ya Mortal Kombat. Na Mortal Kombat ni mashindano ambao yanatakiwa kuchezwa nje ya dunia, na wanaotakiwa kucheza ni wale wote ambao waliopo duniani na wenye alama ambazo zimechorwa za Mortal Kombat. Wana wote wenye alama wanatakiwa kuuawa ili wasishiriki mashindano hayo, kwani wanaweza wakashinda na wakamfanya Sub-Zero asiweze kushinda mashindano hayo. Sasa anaenda anamuua familia hiyo, anaiua. Sasa anamuua na mtaalamu mwingine tena anamuua, na kisha anakwenda kumtafuta dogo mmoja anayejulikana kwa jina la Lewis Tan. Yeye alitumia jina lake maalum hilo hilo katika movie, anaitwa Lewis Tan. Ona, anapokwenda kumuua udogo ndio Sterling sasa ambaye movie inamzungumzia. Mwisho wa siku kutoka kule nje ya dunia, basi wanaamua kutuma ulinzi waweze kumlinda udogo ili aweze kufika ili kusudi waweze kukamilisha mashindano hayo. Wana movie hii imetoka mwaka tarehe 23 mwezi Aprili 2021 kule Marekani, na director wa movie hii anaitwa Simon McQuoid, na Sterling ni Lewis Tan na Jessica McNamee na Josh Lawson, Tadanobu Asano, Mehcad Brooks na Ludlini na Chinchan na Joe Taslim na Hiroyuki Sanada, nafikiri unamfahamu. Wana movie hii kwanza bajeti yake kutoka kwenye box office zilikuwa ni milioni dola za Kimarekani 83.7, na story aliyoitoa anaitwa Greg Rusko na Oren Uziel. Wana movie hii kwanza imetoka katika zile Mortal Kombat, ndipo ilipo be adapted, ndipo ilipo zalishwa. Bwana husika kama nilivyokuambia kuna Joe Taslim, Sisi Stringer na Ludlin na Laura Brent. Wote hao ni wahusika waliofanikisha kitu kutoka cha Mortal Kombat, moto hatari ya mwaka 2021. Bwana, mimi nitaka kukujuza hayo kidogo. Mimi sina ziada kwa leo. Kama bado hauja subscribe, basi subscribe sasa hivi tuweze kukutana muda mwingine.